Al-Quran? Je, uliweza kuwekeza wakati wako japo wakati kidogo tu katika kuisoma Qur'ani na kuizingatia? Maanake Qur'ani ni kitabu ambacho ndio mwongozo wetu. Maisha yako duniani, Allah alipokuumba akaweka mwongozo utakaokuongoza kuishi maisha anayoyaridhia. Mwongozo huo ni Qur'ani. Je, uliwekeza kidogo tu katika muda wako kusoma Qur'ani na kuzingatia? Wa hal istathmarta waqtaka fi ta'ati khaliqik? Je, ulitumia muda wako kwa ajili ya kumtii Mola wako? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sikuwaumba majini na wanadamu ila waniabudu. Sasa uliwekeza maisha yako ya dunia na wakati wako kwa ajili ya kumtii Mola wako? Asilatun kathiratun kathiratun jidda. Maswali ya kujiuliza, maswali tutakayoulizwa ni mengi. Walakin jami'uha taduru haula alwaqti, lakini sehemu kubwa ya maswali tutakayoulizwa yanazunguka kuhusu wakati tuliopewa katika dunia hii. Famadha a'dadta lihadha alliqa? Swali la msingi la kujiuliza, unajiandaaje na kikao na mkutano utakaokwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Umejiandaaje kupitia huu muda? Tunazungumzia hutuba hii ambayo sikutambulisha mada yake, ni kwamba tunazungumzia anwani idaratul waqti, usimamizi wa wakati, time management, ndio tunachozungumza hapa. Na tunapozungumzia idaratul waqti, usimamizi wa wakati, leo ni tarehe 23 Dhulhijja, tunamaliza mwaka wa Kiislamu. Ndio maana tunakumbushana kuhusu wakati mwaka wa Kiislamu umekwisha. Yawezekana Ijumaa ijayo ni swala la mwaka mpya wa Kiislamu. Tunamaliza mwaka, tunakumbushana kuhusu usimamizi wa wakati. Tunasimamiaje wakati huu tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa, ayu nasi khair, hivi mtu gani bora ya Rasulullah, mtu gani bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man tala umruhu wa hasuna amalu, mtu bora ni yule ambaye kajaliwa umri mrefu na akafanya matendo mema. Na akaulizwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ayu nasi shar, mtu gani muovu, muovu wa watu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man tala umruhu.